Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji kusikiliza na kutizama kile ambacho kinaendelea ulimwenguni jioni hii hapa leo. Mpenzi mtazamaji, tuanzie kule nchini Irani ambapo tunaambia kwamba kiongozi wa Irani Ayatollah Ali Khamenei ametetea kuishambulia Israeli. Kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei leo hii ametoa hotuba ya nadra kabisa wakati wa ibada ya siku ya Ijumaa ambayo ameitumia kutetea mashambulizi ya makombora ya nchi yake dhidi ya Israeli mnamo Oktoba mosi. Anasema katika hotuba hiyo mbele ya mamia kwa maelfu ya watu ambao wamekusanyika kwenye msikiti mkuu wa Imam katika mji wa Teherani, kiongozi huyo amesema kwamba mashambulizi ambayo yamelenga Israeli yalikuwa ni halali kisheria na kwamba upinzani dhidi ya dola hiyo hautakoma kabisa. Kiongozi huyo mkuu wa Irani pia ameasifu makundi ya Hezbollah pamoja na Hamas ambayo yanapigana pamoja na Israeli nchini Lebanoni kana katika ukanda wa Gaza, akisema kwamba yanafanya hivyo kulinda maslahi katika ukanda mzima. Makundi hayo mawili yameorodheshwa kuwa ni ya kigaidi kwenye mataifa mengi ya Magharibi pamoja na Israeli inaendesha kampeni ya kijeshi ambayo inadai kwamba ina nia ya kuyasambaratisha makundi hayo. Hotuba ya kiongozi huyo wakati wa ibada ya Ijumaa ambayo ni ya kwanza katika kipindi cha miaka 5 imetolewa wakati wasiwasi mkubwa ukiongezeka kwamba kanda ya Mashariki ya Kati ipo katika ukingo wa kutumbukia katika vita kamili. Lebanon. Waziri wa mambo ya nje wa Irani amezuru mjini Beirut huku mashambulizi yakiendelea. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas ametua mjini Beirut saa chache tu baada ya mfululizo wa mashambulizi makubwa ya anga kusini mwa mji huo. Wanasema hii ni wizara ya kwanza rasmi ambayo imefanywa na mwanasiasa wa ngazi ya juu kabisa wa Irani tangu Israeli kumuua kiongozi wa Hezbollah Hassani. Baada ya kuwasili mjini humo, alisema kwamba Irani inaunga mkono juhudi za kusitisha mapigano nchini Lebanoni ikiwa Hezbollah itaunga mkono na ikiwa itaambatana na usitishaji wa mapigano huko Gaza. Kiongozi huyo yuko mjini Beirut wakati ambapo hakuna kinachoonekana kupendelea Jamhuri ya Kiislamu ya Irani. Wengine hapa wanailaumu Irani kwa kuweka Hezbollah chini ya shindikizo kushiriki katika vita vya Hamas pamoja na Israeli baada ya Oktoba 7, lakini haikutoa msaada ambao kundi hilo inahitaji. Ingawa shambulio la hivi majuzi la Irani liliibua msisimuko mingi sana kwa wafuasi wa Teherani pamoja na Hezbollah, na hiyo ndiyo ilikuwa ni muda wa sasa tena tena kabisa katika ukosoaji katika vyombo vya habari vya mitaani. Kwa upande mwingine, vyama ambavyo vinapinga Hezbollah vinaona hii ni kama vita ambayo Irani imeleta kwao. Wakati wa mkutano wake pamoja na waziri mkuu wa Hezbollah Najib Mikati, amesema kwamba Irani itaanzisha kampeni za kidiplomasia kusaidia Lebanoni. Vyombo vya habari vya Lebanoni vinaripoti hayo. Lakini kwa kampeni kama hiyo, mtu anapaswa kuwa na kadi mkononi za kucheza, na miaka kadhaa kadi za Irani zilikuwa ni vikundi vya kijeshi vya washirika kama Hezbollah. Kwa sasa ni vigumu kubaini jinsi kampeni hiyo itakavyofanywa wakati Irani yenyewe inakabiliwa na tishio la kuwa shabaha katika vita vya hivi karibuni. Mpenzi mtazamaji, tukitoka huko moja kwa moja twende mpaka Afrika Kusini ambapo tunaambiwa kwamba raia wa Afrika Kusini amehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa makosa 90 ya ubakaji. Mahakama ya Afrika Kusini imetoa hukumu ya kifungo cha maisha kwa mwanamume ambaye amepatikana na makosa 90 ya ubakaji hasa dhidi ya watoto katika kesi ambayo imetikisa nchi hiyo wakati alipokamatwa mwaka wa 2021. Hukumu hiyo imetangazwa dhidi ya Nicholas Pakiti aliyefungwa na tayari alihukumiwa mwaka wa 2022 wakati kesi yake ikirushwa moja kwa moja na vituo vikuu vya habari vya Afrika Kusini siku ya Alhamisi. Baadhi ya waathiriwa walikuwa wakiendelea na kuelekea shuleni wakiwa wamevalia sare za shule, wengine walikuwa nyumbani wakijiandaa kwenda shuleni. Hakimu Lupengo ameelezea wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo katika mahakama ya Palm Beach karibu na mji wa Joburg. Mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 40 alionekana akiwa ameficha uso wake kwa barakoa za puani.
Baadhi ya waathiriwa wanasema kwamba walimruhusu mshtakiwa huyo kuingia katika nyumba zao baada ya kujifanya kwamba ni mtunza bustani, kukarabati mabomba au hata kukamilisha hati za manispaa, amesema jaji. Mbali na matukio hayo 90 ya ubakaji, alitiwa hatiani kwa kuwalazimisha watu wengine wanne kubaka mara tatu, kulazimisha mtoto kushuhudia kitendo cha ngono, visa 43 vya utekaji nyara, unyanyasaji mara mbili na wizi mara 4. Afrika Kusini inakabiliwa na mojawapo ya viwango vya juu zaidi vya uhalifu duniani. Kulingana na takwimu za polisi, wanasema matukio 9,309 ya ubakaji yalifanyika kati ya mwezi Aprili mpaka Juni mwaka huu, ongezeko la asilimia 0.6 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana. Watetezi wa haki za wanawake wameikosoa serikali kwa kutokufanya vya kutosha kukabiliana na ukatili dhidi ya wanawake. Baadhi ya waathiriwa wanasema kwamba walimruhusu mshtakiwa huyo kuingia katika nyumba zao baada ya kujifanya kwamba ni mtunza bustani, kukarabati mabomba au hata kukamilisha hati za manispaa, amesema jaji. Mbali na matukio hayo 90 ya ubakaji, alitiwa hatiani kwa kuwalazimisha watu wengine wanne kubaka mara tatu, kulazimisha mtoto kushuhudia kitendo cha ngono, visa 43 vya utekaji nyara, unyanyasaji mara mbili na wizi mara 4. Afrika Kusini inakabiliwa na mojawapo ya viwango vya juu zaidi vya uhalifu duniani. Kulingana na takwimu za polisi, wanasema matukio 9,309 ya ubakaji yalifanyika kati ya mwezi Aprili mpaka Juni mwaka huu, ongezeko la asilimia 0.6 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana. Watetezi wa haki za wanawake wameikosoa serikali kwa kutokufanya vya kutosha kukabiliana na ukatili dhidi ya wanawake. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba shirika la afya duniani WHO limeidhinisha kipimo cha kwanza cha Mpox kwa utambuzi wa haraka. Shirika la afya duniani WHO limeidhinisha kipimo cha kwanza cha uchunguzi wa ugonjwa wa Mpox ambapo matokeo yake yanaweza kujulikana mara moja, ikisema kuwa hatua hiyo muhimu itasaidia kudhibiti ongezeko la mashambulizi ya virusi hivyo hatari duniani. Kipimo hicho cha PCR kinaweza kuweka uchunguzi wa DNA ya Mpox ambayo imechukuliwa kutoka kwenye swabs za vidonda vya ngozi. Kwa sasa sampuli ambazo zinapaswa kutumwa kwenye maabara kwa ajili ya uchunguzi na mgonjwa na daktari wanapaswa kusubiri siku ya matokeo. Uwezo mdogo wa kupima na ucheleweshwaji wa kuthibitisha kesi ambayo inaendelea kuwa ni changamoto katika bara la Afrika na kuzidisha kuenea kwa Mpox ambayo hapo awali ilijulikana kama ni monkeypox. Kati ya zaidi ya watu 30,000 ambao wanashukiwa kuwa na maambukizi ya Mpox katika bara la Afrika mwaka huu, ni takriban asilimia 40 wameshatibiwa na kufanyiwa uchunguzi, WHO imesema katika taarifa yake.